Hii ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hii ni kesi ambayo inayomhusu aliyokuwa mwenyekiti wa Chadema, huyo ni Freeman Mbowe. Freeman Mbowe, haya ni matukio muhimu kuhusu kesi yake Freeman Mbowe. Tukianza na mwenyekiti wa chama cha upinzani Tanzania, huyo ni chama cha Freeman Mbowe na wenzake watatu wa kesi ya kujibu Chadema. Mahakama Kuu Division ya mkoa ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imesema Mbowe na wenzake watatu ambao walikuwa wanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, huyo ni sio mwingine bali ni Mohamed Lingwenya, Halfani Mbwile na Adam Kasekwa, wana kesi ya kujibu kuhusiana na tuhuma mbalimbali zikiwemo za kupanga njama za kufanya vitendo vya kigaidi. Upande wa jamhuri ulikamilisha kuwasilisha ushahidi wake wiki hii kupitia mashahidi wake 13 kati ya mashahidi 24 waliotarajiwa kutoa ushahidi mahakamani. Sehemu kubwa ya mashahidi hao 13 ni maafisa kutoka jeshi la polisi. Na tangu kuanzia kusikilizwa kwa kesi hiyo namba 16 2021 kwenye Mahakama Kuu ya Divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, makundi ya wafuasi wa Chadema wa chama chake wamekuwa wakifika ndani na nje ya mahakama kufuatilia, huku ulinzi mkubwa ukiimarishwa wakati wote. Hivyo Mbowe alikamatwa pamoja na wafuasi wengine wa Chadema jijini Mwanza. Tukikumbuka alikamatwa kule jijini Mwanza usiku wa kuamkia Julai, ilikuwa ni tarehe 21 mwaka 2021, siku ambayo kulikuwa kufanyike kongamano kubwa la kudai katiba mpya iliyoandaliwa na baraza la vijana wa Chadema, yani Bavicha. Siku chache kabla ya kukamatwa kwake, polisi jijini Mwanza ilitangaza kuzuia kufanyika kwa kongamano hilo kwa sababu za kiusalama, lakini Mbowe alijitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutangaza kwamba kongamano hilo lipo pale pale na litafanyika kama ilivyopangwa licha ya zuio hilo la polisi. Kama polisi wanataka kutuzuia, tunamnukuu alivyokuwa akisema kuwa kama polisi wanataka kutuzuia wajiandae kufanya hivyo wakiwa tayari kukukamata viongozi na wanachama wote, kwa sababu sote hatutaondoka Mwanza hadi tufanye kongamano la katiba mpya, alisisitiza Mbowe katika mkutano huo na wanahabari. Wafuasi wengine zaidi ya 10 waliokamatwa pamoja na Mbowe jijini Mwanza waliachiwa huru na jeshi la polisi, ambao Mbowe aliendelea kushikiliwa kabla ya kuunganishwa na wanaodaiwa kuwa walinzi wake kwenye kesi inayoendelea sasa ya ugaidi. Katika kesi hiyo, Mbowe anadaiwa kula njama ya kutenda kosa la ugaidi katika ya Mei Agasti mwaka 2020 akiwa katika hoteli ya Aishi mkoani Kilimanjaro. Kosa la pili la Mbowe ni kutoa fedha kwa ajili ya kuhifadhi ugaidi kinyume cha sheria ya ugaidi katika kati ya tarehe hizo tajwa. Na haya ni matukio muhimu ya kesi hii inayo. Basi tukiweza kufuatilia, haya ni matukio muhimu ya kesi hii inayofuatiliwa kwa ukaribu ndani na nje ya nchi. Ikiwa ni Julai tarehe 21 mwaka ni 2021, Mbowe alikamatwa. Kiongozi huyu mkuu wa Chadema alitiwa mbaroni huko jijini Mwanza usiku wa kuamkia tarehe 21 mwezi Julai mwaka 2021. Chama chake cha Chadema kiliwataka wafuasi wa chama hicho kuingia mtaani kufuata kumtafuta baada ya juhudi zake za kumtafuta kukwama na hawajui walipo, baada ya mamlaka kutosema lolote kwa muda kuhusu kukamatwa kwa Mbowe. Baada ya polisi walikuja kuthibitisha kukamatwa na kwamba wamesafirishwa kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam na kuunganishwa kwenye kesi ya ugaidi.
Hata hivyo, taarifa ya msemaji wa polisi Division David Misime ilisema kuwa Mbowe hakukamatwa kwa tuhuma za kupanga na kuandaa kongamano la katiba mpya jijini Mwanza, bali alifahamu tuhuma zinazomkabili. Hivyo Julai tarehe 26 mwaka 2021 kufikishwa mahakamani, Mbowe alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kwanza Julai tarehe 26 mwaka 2021 kusomewa mashtaka mawili ikiwemo la ugaidi. Baada ya kusomewa maelezo, Mbowe hakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka. Kesi ikaahirishwa hadi Agasti tarehe 5 mwaka 2021 kusubiri nyaraka ili ihamishiwe mahakama kuu. Ilipofika Agasti tarehe 6 mwaka 2021 amesomewa mashtaka Mbowe ambaye ni kiongozi wa zamani wa kambi rasmi ya upinzani bungeni KUB na wenzake watatu walisomewa mashtaka 6 yakiwemo ya kuhifadhi vitendo vya ugaidi na kukusanya pesa kwa kufanya vitendo hivyo. Mashtaka mengine ni kukusanya fedha kwa ajili ya kufanya vitendo vya kigaidi, kukutwa na silaha aina ya bastola na kukutwa na sare za jeshi kinyume cha sheria. Katika ya mashtaka hayo 6, Mbowe anakabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kula njama ya kuhifadhi vitendo vya kigaidi. Ilipofika Agasti 9 mwaka 2021, Rais Samia akazungumza kesi ya Mbowe. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan licha ya kusema hawezi kuzungumzia zaidi kesi ya Mbowe kwa kuwa iko mahakamani, aliliambia shirika la BBC kuwa mashtaka dhidi ya kiongozi huyo wa upinzani hayakuchochewa kwa sababu za kisiasa. Pamoja na mengine, kauli yake hiyo iliibua mjadala mzito kwa wafuatiliaji wa kesi hiyo na siasa za Tanzania kwa ujumla. Septemba tarehe 3 mwaka 2021, kuanzia kusikilizwa kwa kesi hii ilianza kusikilizwa kwenye Mahakama Kuu ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi ikitokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ambayo haikuwa na mamlaka ya kusikiliza kisheria. Septemba tarehe 6 mwaka 2021, Jaji Luvanda ajitoa kusikiliza kesi. Jaji Elinaza Luvanda alijitoa kusikiliza kesi hiyo kufuatia maombi ya Mbowe kwa niaba ya washtakiwa wenzake kudai kuwa hawana imani na jaji huyo kama atatenda haki. Nafasi yake akapangiwa jaji mstaafu Mustafa Siyani. Oktoba tarehe 20 mwaka 2021, Jaji Siyani ajitoa kusikiliza kesi. Jaji Mustafa Siyani naye alikuwa jaji wa pili kujitoa kusikiliza kesi hiyo kufuatia kuteuliwa kwake kuwa jaji kiongozi wa Jaji Joachim Tiganga hakuchukua nafasi yake. Februari tarehe 13 mwaka 2022, ushahidi kufungwa. Ushahidi umefungwa wiki hii Februari tarehe 13 mwaka 2021 kwa mashahidi 13 wa upande wa mashtaka kumaliza kutoa ushahidi wao. Kinachosubiriwa sasa ni uamuzi wa mahakama kuu hiyo kuamua leo kama Mbowe na wenzie wana kesi ya kujibu ama la. Hiyo ni sakata ambalo linamuhusu kabisa huyu aliyekuwa kiongozi mkuu wa Chadema atiwa mbaroni huko jijini Mwanza na ilikuwa ni kuamkia tarehe 21 mwezi Julai mwaka 2021 ambapo chama chake cha Chadema kilitakiwa kwa wafuasi wa chama hicho kuingia mtaani kumtafuta baada ya juhudi zake za kumtafuta kukwama na hawakujua alipo. Hivyo siku chache kabla ya kukamatwa kwake, polisi jijini Mwanza ilitangaza kuzuia kufanyika kwa kongamano hilo kwa sababu za kiusalama, lakini Mbowe alijitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutangaza kwamba kongamano hilo lipo pale pale na litafanyika kama ilivyopangwa licha ya zuio hilo la polisi. Hivyo Mbowe na wenzake bado wana Kesi. Huyo ni mwenyekiti wa chama cha upinzani Tanzania Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu wana kesi ya kujibu. Hivyo Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na hujumu uchumi imesema Mbowe na wenzake watatu ambao walikuwa wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, huyo ni Mohamed Lingwenya na Halfani Mbwile na Adam Kasekwa, wana kesi ya kujibu kuhusiana na tuhuma mbalimbali zikiwemo za kupanga njama za kufanya vitendo vya kigaidi.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.